Mkoa wa Geita ulianzishwa rasmi kwa tangazo la serikali namba 72 la tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2012 na kuzinduliwa tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2013 na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni limeibuka janga kubwa la Uviko 19 almaarufu Corona lililogharimu maisha ya mamilioni ya watu duniani. Ili kuinusuru taifa, kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa na maono mbalimbali katika kupambana na janga hili, hivyo kuliwezesha taifa kupata mkopo wa gharama nafuu, mkopo ulioleta auheni kwa Watanzania, ambapo mkoa wa Geita umekuwa miongoni mwa mikoa iliyonufaika na madarasa hayo. Hapa na kukutanisha na mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, kiongozi jasiri, kuelezea mafanikio kutokana na upokeaji wa fedha hizi kupitia mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 katika mkoa wa Geita.
Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hatutaacha kushukuru kila siku kwa sababu ameacha alama ambayo haitasahaulika. Kama tunavyosema, kumsaidia mtu kuvua samaki, maana umemsaidia maisha yote. Kuwasaidia watoto wapate elimu bora ni kuwasaidia katika maisha yote na kuisaidia kama taifa kuondoa ujinga na kuongeza wasomi na wataalamu katika nchi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Geita tunafahamu kuwa tulipata fedha nyingi kwa ajili ya kujenga madarasa, fedha zilizotokana na mkopo wa mradi wa Uviko 19 ambazo kwa mkoa wetu tulipata jumla madarasa 844 ambazo ziligharimu shilingi bilioni 17 na milioni 40. Katika shule mbalimbali tumeweza kushuhudia kwanza ubora wa majengo ambao kila mtu ameusema kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ubora wa madarasa haya umetofautiana sana na madarasa ambayo tulikuwa tuna utamaduni wa kuyajenga huko nyuma. Uzuri wa madarasa yale umeongeza hamasa kubwa kwa wanafunzi kufika shuleni, lakini pia hata ile ari ya kusoma na hata walimu imeongezea ari ya kufundisha pia. Lakini kikubwa sana ni kupunguza upungufu wa madarasa uliokuwepo. Maeneo mengine umeondoa kabisa upungufu wa madarasa na imechangia sana kupunguza umbali wa wanafunzi toka shule, kwa sababu tunafahamu ujio wa fedha hizi pia umeenda kujenga baadhi ya shule shikizi na maeneo mengine shule ilikuwa imeletewa fedha, lakini wakasema kwa sababu sisi kata yetu ni kubwa au vijiji vyetu ni vingi, kwa hiyo tunaomba tujenge katika vijiji vingine. Sisi katika tu mkoa wa Geita peke yake tuna ongezeko la shule 77. Kati ya hizo shule 55 zitakuwa ni za msingi na shule 22 za sekondari. Hicho ni kitu kipya kabisa kwa ndani ya mwaka mmoja tunaongeza shule nyingi hivyo kwa upande wa serikali, lakini imetokana kwanza na fedha shule shikizi kupelekewa fedha za kujengwa na kuwa sasa shule rasmi ambazo zina sifa ya kwenda kusajiliwa, lakini pia hizo shule ambazo zilikuwa zinaenda kujengwa mbadala baada ya kuona eneo lililoletewa fedha ni mbali na waliko wanafunzi.
Katika kuhabarisha umma wa Watanzania, timu ya habari kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita imetembelea miradi ya ujenzi wa madarasa kwenye wilaya zote tano zinazounda mkoa wa Geita, yaani wilaya ya Geita, Chato, Mbogwe, Bukombe na Nyang'hwale, zenye jumla ya halmashauri 6. Ujenzi wa madarasa kwa kasi ya muda mfupi umeleta auheni kwa wananchi wengi, ambapo hapo awali iliwalazimu kuhusika katika kuchangia ujenzi, lakini leo wanalo jukumu moja tu, kuhakikisha wanafunzi wanakwenda shule na wanapata elimu bila bugudha yoyote, na ndiyo maana tunasema kazi iendelee.
Mimi naitwa Yudita Bulandi, mkaaji wa Wenzula. Natoa shukrani sana kwa rais wetu Samia. Mimi ile nyuma tulikuwa tunasumbuka na michango, lakini sasa hivi hata michango hatukupata. Wanafunzi wanasoma bila wasiwasi, wanavaa nguo bila kuchafuka. Lakini zamani tulikuwa wanafunzi wanakikaa, wanaporudi nyumbani wanakuwa nguo zimechafuka. Siku moja tu na tunaomba tufue, lakini sasa tunashukuru sana.
Hatupati shida, hakuna upepo, hatupati mvua inayoingia madarasani, kwa sababu mara ya kwanza mvua ilikuwa inaingia madarasani kupitia madirishani na pia na milangoni, lakini kwa sasa tunaweza tukafundisha kwa vizuri kabisa kwa sababu hakuna baridi na watoto wakapata kile ambacho tunawafundisha vizuri. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mradi huu umetusaidia sana, na ule msongamano wa wanafunzi umepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaweza kufundisha kwa uhuru na watoto wamepata viti. Mara ya kwanza walikuwa wanakaa katika hali ambayo ni ngumu, kwa sababu tulikuwa tunafundisha watoto wanakaa chini, wengine wanakaa wameweka matofali madarasani, wanakaa kwenye matofali, lakini kwa sasa wana viti, wana meza. Kwa hiyo tunaweza kufundisha vizuri, na kwa namna moja au nyingine ufanisi wa ufaulu tunategemea kwamba utaongezeka. Lakini kwa kiasi kikubwa pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kutoa hii fedha tukaweza kupata mradi huu ambao umetuinua kwa kiasi kikubwa, na sasa tunafundisha bila shida.
Hii ni shule ya sekondari Nyankongo Choro iliyopo halmashauri ya wilaya ya Geita. Tuwasikie wanafunzi, wazazi, walimu na wananchi wanasemaje?
John Ezekiel, nimetokea kijiji cha Mtakuja, nasoma shule ya sekondari Nyankongo Choro. Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa. Zamani wenzetu walikuwa wanakaa chini, lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan ametujengea madarasa kwa upendo wake mkubwa. Tunapenda kumwahidi mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa tutaendelea kufaulu, tutajisomea kwa bidii. Walimu wetu wanatupenda sana na wanatufundisha. Hatutafeli wala hatutamwangusha mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Vile vile katika halmashauri hiyo tuliitembelea shule ya sekondari ya Lutozo na kupokelewa na wanafunzi wakiwa wamejawa nyuso za furaha wakiimba na kufikisha zawadi za pongezi kwa Mheshimiwa Rais.
Taaluma na nidhamu ndiyo moto wa shule, upumbavu na ujinga twafutilia mbali. Shule yetu ya Lutozo ipate kusifika.
Ningependa kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu madarasa haya yanaweza kuongeza ufaulu kwa wanafunzi, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa na madarasa machache sana, tulikuwa na mrundikano wa wanafunzi wengi.
Fedha hizi zimeweza kujenga shule mpya 13. Tulikuwa na shule za sekondari 32 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chato.
Lakini kupitia fedha za Uviko tumeweza kujenga tena shule mpya 13. Mmojawapo ni shule hii ambayo ninaeleza hapa, inaitwa shule ya sekondari Mganza, ambayo ina vyumba 9 vya madarasa pamoja na ofisi 2. Lakini pia katika shule shikizi ambayo tumepokea madarasa 32, kwa hiyo tumeweza kujenga shule 10 ambazo zote zitasajiliwa kwa mwaka huu. Kwa hiyo tumeongeza shule kutoka shule 145 za msingi, tumeongeza na shule 10, tumefika shule 155. Kwa mfano katika wilaya yetu ya Chato tulikuwa na shule ambazo watoto walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 18 kufika katika shule. Hivyo tumeshukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa ambazo imezifanya. Maana umbali ule kulikuwa na matatizo ya utoro katika shule, lakini matatizo ya ujauzito, lakini matatizo ya watoto kukata tamaa. Lakini swala hilo sasa kwa kweli limeisha katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chato. Kama unavyoona majengo ya shule hii ni majengo ya kisasa kabisa ambayo yana miundombinu yote ya kutosha, yana mbao za kufundishia nzuri, madawati mazuri, yana tiles chini, madirisha mazuri ambayo yanapitisha hewa ya kutosha. Kwa hiyo watoto wamefurahia shule hizi na wamekuwa na moyo na ari ya kujifunza. Lakini pia hata upande wa walimu kwa kweli wamekuwa na mazingira bora ya kufundishia katika mradi huu. Kwa hivyo tunaendelea kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa hiyo sisi tunasema kazi iendelee.
Kwa majina naitwa James Enos, nasoma katika shule ya msingi Mkombozi, darasa la 3. Tunamshukuru Rais Samia kwa kutujengea madarasa, tunasoma vizuri, tunapata hewa nzuri. Tunamshukuru Rais Samia kwa kutujengea vyoo vizuri, kutujengea madarasa mazuri. Tunasoma katika shule ya msingi Mganza. Sasa ametujengea madarasa, sasa hivi hatusumbuki, tunasoma karibu. Natamani nikiwa mkubwa nitakuja kuwa mbunge.
Mtazamaji, safari inaendelea tukiwa na afisa usafirishaji Mwampashe kuelekea katika lango la halmashauri ya wilaya ya Bukombe, ardhi yenye harufu nzuri ya asali na nyuki pamoja na mchele. Bukombe pia wakawa na jambo lao kuelezea namna walivyonufaika na mradi huo.
Wilaya ya Bukombe inazo kata 17, tarafa 3, lakini tunazo shule za sekondari na shule za msingi. Kila mwaka unapofika na hasa katika mwaka baada ya kufaulu wanafunzi wa darasa la 7, tumekuwa na shida kubwa sana ya ni namna gani tuwapokee wanafunzi wetu. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa mwaka huu tunatoa shukrani za dhati kabisa, na mimi nasimama hapa kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya viongozi wenzangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha. Fedha zimekuja, lakini zikawa na maelekezo ya ni namna gani tushirikiane sisi viongozi na wananchi. Tumepokea fedha za madarasa 64 ya sekondari, lakini na madarasa 43 ya shule shikizi. Kazi imefanyika kubwa kwa kipindi kifupi, lakini mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Bukombe kwa kazi kubwa ambayo waliifanya na hasa ile ya kujitolea. Sisi tulipopokea fedha hizi, kama wito wetu ambavyo upo kila wakati, ni kwamba kila fedha inayoingia kwenye wilaya hii lazima wananchi washiriki. Wananchi wameshirikishwa katika shughuli mbalimbali na madarasa yote ambayo kwa kweli mmeyaona kwenye wilaya yetu ya Bukombe, kila mradi wananchi wameshiriki katika swala zima la kuhakikisha wanachimba misingi wakishirikiana na wataalamu wetu, lakini wananchi katika maeneo mengine mbalimbali wenyewe kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshiriki hata kusogeza mawe, wameshiriki kusogeza mchanga katika maeneo mengine. Akina mama walijitokeza kwa wingi sana kubeba maji, na mahali pengine walisema wanafanya hivyo kwa furaha kubwa ya kwamba katika vipindi vingine wamekuwa na kazi kubwa sana ya kuchangishana Ili kuhakikisha wanajenga madarasa. Wanafunzi wetu walikuwa hawawezi kujitosheleza kwenye madarasa, na katika vipindi vingine wamekuwa wakiingia kwa awamu, kwamba awamu ya kwanza wanachukuliwa, alafu baadaye wanakaa tena, tunapokuwa na uwezo tunakuja awamu nyingine. Kwa kipindi hiki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewafuta machozi wananchi wa Bukombe na wanafunzi wote ambao walitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza na yale maeneo ambayo yalikuwa na shule shikizi, basi wameingia madarasani bila utaratibu ule wa kuchaguliwa tena kwa awamu. Kwenye jambo hili kwa kweli naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wenzangu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumepokea kiasi cha bilioni 2 milioni 140 ambayo fedha hizo zilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 107. Kwa hiyo ujenzi umefanyika vizuri na tumepata mafanikio kwa kiwango kikubwa sana. Ujenzi umekamilika wa majengo yote au madarasa yote 107, na zaidi ya kukamilika ni kwamba pamoja na yote tuliweza kubakiza fedha ama maarufu wanasema change kiasi cha shilingi milioni 141.5. Kwa hiyo ninachoweza kusema katika jambo hilo ni kwamba kumetokea mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia sasa hivi kumekuwa na hamasa kubwa ya wazazi na watoto au wanajamii kuleta watoto kwa wingi zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Kwa mfano mpaka sasa baada ya kukamilisha ujenzi wa miundombinu hii kwa shule za msingi tulikuwa tuna maoteo ya kuandikisha watoto wapatao 12,000, lakini mpaka sasa tumeandikisha watoto 13,600 ambao ni sawa na asilimia 103.1. Lakini ukija kwa upande wa sekondari tulikuwa na maoteo ya kuandikisha watoto wanaoingia kidato cha kwanza watoto 5221. Lakini mpaka sasa tunapozungumza tayari asilimia 93 ya watoto wameshafika kwenye shule zetu, na tunategemea kwamba ndani ya wiki mbili au kuisha mwezi huu tunaweza tukawa tumefikisha asilimia 100 au kuzidi maoteo hayo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na sisi kwa kweli kama wilaya ya Bukombe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa la kihistoria ambalo amelifanya.
Kwa majina naitwa Suzana Erasto Ruhinda, nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Katente. Pia ni kiongozi wa miradi katika shule hii. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa na kutuletea viti madarasani, kwa sababu kipindi sisi tunafika hapa form 1 tulikuwa tunakaa kwa kubanana na wazazi wetu walikuwa wanagharimu hela kwa ajili ya kutuletea viti na meza. Lakini sasa tangu majengo haya na viti vimeletwa hapa shuleni tunakaa vizuri na hatubanani darasani, na hii inatusaidia pia sisi na kwa walimu wetu kutufikia haraka ili kuelewa kila mtu na akili yake. Pia nafurahi sana kwa mradi huu kwa sababu wadogo zangu wa form 1 waliofika mwaka huu na wengine ambao wa vidato vya chini wanafurahia na wanasoma kwa amani, na hii itasaidia kupandisha ufaulu wa shule yetu. Pia naahidi kwa serikali hii, sisi kama kidato cha 4 tutajitahidi kuleta matokeo mazuri katika shule yetu ya sekondari Katente na ambayo itatutangaza kama wilaya ya Bukombe na mkoa wetu wa Geita.
Jirani na Bukombe ndipo hupatikana halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, na hapa ni Masumbwe, mji wa kibiashara, na wakazi wa eneo hili wakiwa katika harakati za kujitafutia kipato. Sisi tunaitembelea shule ya sekondari Masumbwe pamoja na Kasandalala. Wao wanasemaje?
Wilaya yetu ilipokea pesa bilioni 1.58 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 79 vya madarasa. Zoezi hili lilianza tangia mwezi wa 11 mwishoni na limeenda vizuri. Moja kati ya wilaya ambazo zilikabidhi miradi hii mapema ni sisi Mbogwe. Kiratiba tu tulikuwa watatu, lakini kiutekelezaji na kumaliza sisi ndio tulikuwa wa kwanza katika mkoa wa Geita. Kabla ya kuwa na haya madarasa, Mbogwe ilikuwa ni wilaya ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana. Ni wilaya ambayo inakuwa kwa haraka sana na idadi ya watu inaongezeka kwa kasi sana. Miaka mitatu iliyopita, kila mwaka tulipokuwa tukianza form 1 tulikuwa tunapata shida ya kutokuweza kuchukua watoto wote. Na hata tukichukua wale wachache tulikuwa tunachukua, tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana ya meza na viti kwa ajili ya kukalia. Sio kitu cha ajabu, ulikuwa unakuta watoto ni wa sekondari, lakini unakuta baadhi wamekaa kwenye mawe kwa ajili ili wafundishwe. Lakini mradi huu umetuondolea changamoto hiyo. Moja, umetuondolea changamoto kabisa ya watoto kuwapokea kwa mafungu. Kuna watoto tulikuwa tunapokea mwezi wa kwanza, wengine mwezi wa tatu, wengine mwezi wa tano. Na hii ilikuwa inaathiri Hadi matokeo ya hawa vijana wakiwa kidato cha pili na kidato cha nne, kwa sababu hawakuanza pamoja na wenzao. Imagine wale watoto ambao wanaanza mwezi wa 5 wanakuta wenzao wameshasoma zaidi ya topic 4 5. Kwa hiyo hawa watoto siku zote walikuwa wanarudi nyuma. Changamoto hiyo sasa hivi tunashukuru Mheshimiwa Rais ameiondoa. Lakini pia tulikuwa tuna tabia ya watoto kutokupenda shule kwa sababu ile kadhaa ya msongamano darasani. Unakuta darasa lina wanafunzi 80, 90, 100. Kwa hiyo hata ukaaji wa watoto hauwapi radha ya shule. Sasa hivi madarasa tuliyojengewa watoto wanakaa wastani wa watoto 40 mpaka 50 na wote wanakaa na viti vyao. Kwa hiyo tunashukuru sana, hili limetusaidia sana.
Kabla ya ujenzi wa madarasa haya tulikuwa na changamoto kubwa sana. Watoto ambao tulikuwa tunawahold ndani ya darasa moja walikuwa 100, wakipungua sana ni 80. Sasa ufundishaji wa mle kwa kweli ulikuwa ni ngumu sana. Mwalimu kupenya kwenda anamuona mwanafunzi mmoja baada ya mwingine anapotoa swali inakuwa ni kazi ngumu sana. Na hata unapoamua kutoa mazoezi ya kufanya, yani inabidi utoe angalau maswali mawili au moja. Kwani ukitoa maswali mengi, mzigo wa daftari wa kusahisha utakufanya mpaka vipindi vingine usiingie kuvifundisha. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa hivi watoto wanakaa 50, yani safi mno, hawabanani darasani.
Safari ya saa zaidi ya 3 kutoka Mbogwe inatufikisha halmashauri ya wilaya Nyang'hwale. Na hapa tunapokelewa na wenyeji wetu wa shule shikizi ya Wenzula, nao wanayo mengi ya kutuhabarisha. Ni kuibia siri, madarasa ni mazuri, yanang'ara, yanamelemeta na wenyewe wanashuhudia.
Sisi halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mwishoni mwa mwezi Oktoba 2021 tulipokea fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 80. Fedha hizi zilielekezwa ziende zikajenge madarasa, ambapo jumla ya madarasa 54 yalitakiwa kujengwa. Madarasa 40 ni kutoka sekondari na madarasa 14 ni kwa shule shikizi. Mpaka sasa hivi ujenzi umekamilika na madarasa yanatumika. Na kabla ya kuanza ujenzi, kwanza tulikuwa tuna tatizo la kuwa na madarasa, upungufu wa madarasa 23 kwa ajili ya mapokezi ya kidato cha kwanza. Sasa madarasa haya 40 ambayo yalielekezwa kwetu yalitupelekea sisi kuondoa kabisa upungufu, lakini pia kuwa na madarasa mengine ya ziada ambayo yaliendelea kutumiwa na madarasa mengine, yani kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Ninachoweza kusema kwanza ni kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na mapokezi ya fedha hizi yalileta matokeo chanya kwenye halmashauri yetu. Matokeo ambayo yameweza kupatikana kwa uchache, kwanza ni kusaidia wanafunzi wetu wote 3,097 ambao walikuwa wamefaulu na kuchaguliwa kuingia kidato cha kwanza kuingia wote kwa awamu moja. Au ukiondoa mambo hayo, pia fedha hizi zimetuletea manufaa kwa sababu asilimia 90 ya mafundi ambao wamejenga shule hizi wametoka ndani ya wilaya. Kwa hiyo hiyo imesaidia kutoa ajira kwa mafundi, lakini pia na wasaidizi wao, na wakati mwingine wakina mama ambao walikuwa wakishiriki kupika chakula kwa ajili ya mafundi. Kwa hivyo, na kwa sababu fedha zilikuwepo, malipo yalikuwa yanatolewa kwa wakati kulingana na kazi walizofanya, na hivyo kupelekea kutoa ajira za muda kwa wananchi wa wilaya ya Nyang'hwale. Lakini pamoja na hayo, asilimia 90 ya vifaa ambavyo vimetumika kwenye majengo haya vimepatikana kutoka kwa wafanyabiashara ambao wako ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Kwa hivyo ni fursa mojawapo ambayo imepatikana ya kupata soko kwa wafanyabiashara wetu na hivyo fedha kutolewa kuzunguka ndani ya wilaya.
Cha msingi namshukuru Rais wetu Samia kwa kutuletea madarasa. Shule yetu tulikuwa hatuna madarasa. Sasa hivi tunasoma vizuri, kila darasa wanajitegemea darasa lao. Zamani tulikuwa tunakaa madarasa, unakuta wamekaa madarasa matatu darasa moja. Hivyo walimu walikuwa wanashindwa hata kuja kufundisha. Sasa hivi tumepata madarasa mengi, walimu wanakuwa na shauku ya kuja kufundisha wanafunzi, na sisi wanafunzi tunafurahi. Pia wanafunzi wengi walikuwa wameacha shule na wengi wao hadi wameanza kurudi shuleni.
Napenda kuwasisitiza wazazi waliokaa na watoto wao majumbani bila kuwaleta shule Naomba sana wawalete watoto wao shule kwa sababu sasa hivi shule yetu inasifika sana, ina madarasa mazuri na inafundisha vizuri na ufaulu uko juu. Namwahidi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nitasoma kwa bidii na mimi niwe mfanyabiashara mkubwa, nilete manufaa ndani ya Tanzania yangu.
Geita, Geita, Geita. Hapa ni halmashauri ya mji Geita, mahali yalipo makao makuu ya mkoa huu. Karibu ufurahie jinsi madarasa mazuri yanavyopelekea ari mpya yenye kasi ya ndoto za maendeleo.
Uongozi wa halmashauri ya mji Geita pamoja na watumishi wenzangu wote, tunatoa shukurani nyingi sana na za pekee kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia shilingi bilioni 1.26 kwa ajili ya miradi ya madarasa haya, wanasema madarasa ya Uviko, ili kuweza kusaidia watoto wetu kuingia darasani kwa mara moja. Kwa kweli fedha hizi zimeweza kutusaidia kuongeza madarasa 63. Madarasa haya yamekamilika kwa asilimia zote 100 pamoja na viti. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu uhitaji katika halmashauri ya mji Geita ni madarasa 402 na kabla ya fedha hizi za Uviko tulikuwa na madarasa 329. Baada ya kupata fedha tukaweza kujenga madarasa 63 na kufikisha idadi ya madarasa 392. Kwa hiyo ukiangalia 392 na 402, uhaba tuliokuwa nao mpaka sasa ni madarasa 10 tu, ambayo nayo tutamuunga Mheshimiwa Rais mkono kuhakikisha kwamba mapato yetu ya ndani yanaenda kukamilisha madarasa haya, na tunatoa swala la kutokuwa na miundombinu ya madarasa katika shule zetu zote za sekondari.
Uwepo wa madarasa haya utainua kiwango cha ufaulu na kuifanya sekta ya elimu kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Afisa elimu wa mkoa wa Geita, wewe una yapi ya kusema kuhusiana na hili?
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia ujenzi wa vyumba hivi vingi vya madarasa katika mkoa wetu wa Geita, kwa maana ya kwamba tungekuwa na zoezi kubwa la kuanza kuomba michango kwa wananchi na wadau mbalimbali, tusingeweza kufikia kujenga kukamilisha hivi vyumba vyote 844 ambavyo vimejengwa katika kipindi cha muda mfupi kuanzia Oktoba mpaka kuanzia Novemba mpaka Disemba. Kabla ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, msongamano wa wanafunzi ulikuwa ni mkubwa. Wanafunzi walikuwa wanakaa wengi kwenye chumba kimoja cha darasa, lakini wakati mwingine wanakaa mpaka ubaoni. Kwa sasa huu mtawanyo ni mkubwa, hasa hasa katika shule za sekondari ambazo zimejengewa hivi vyumba vya madarasa na wanakaa kwa nafasi. Lakini pamoja na changamoto hiyo, wanafunzi pia walikuwa kuna baadhi ya maeneo ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu. Kwa baada ya kupokea fedha hizi tumefanikiwa kujenga vyumba vya madarasa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambao waliomba kujenga maeneo ambayo ni karibu na wanafunzi. Hivyo yamezalisha shule sasa ambazo zitakuwa ni shule mpya zinatarajiwa kusajiliwa Januari hii, na tunazo shule 22 ambazo tayari zipo kwenye mchakato wa usajili. Tuna imani kwamba mpaka mwezi Machi shule hizi zitakuwa zimepata usajili na zitakuwa zinaendeshwa sasa kwa namna ya shule kamili ambazo zimesajiliwa.
Mkoa wetu umebarikiwa kuwa na viongozi wenye weledi mkubwa wa kusimamia utekelezaji wa maelekezo ya serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tunaye Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Geita, akisaidiana kwa ukaribu na katibu tawala mkoa wa Geita Bwana Musa Chogero pamoja na watendaji wengine ambao wamekuwa na mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na hapa Mheshimiwa Senyamule anaeleza shukrani zake kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa kweli nimalizie sana kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi hii nzuri na ya mfano ambayo imeifanya. Sisi kama wasaidizi wake tutaendelea kuhakikisha kazi aliyoifanya haipotei bure, kwa kuhakikisha wanafunzi wanafika, lakini pia na miundombinu inatunzwa kwa mambo mazuri aliyofanya kutuletea shule hizi nyingi na madarasa mengi. Mimi niendelee kusema katika mkoa wetu tuna kauli mbiu inasema Geita ya dhahabu, utajiri na heshima. Madarasa haya yametuletea heshima na sasa sisi tutaendelea na kazi kama kauli mbiu yetu ilivyo, kazi na
Kazi iendelee.